Ni aje wasee, mko vipi?
Tuko poa sana na huyu nani anatusalimia?
Anaitwa Musalia Mudavadi.
Ah, kumbe ni yeye amenona sana amechange.
Mchana analala, jioni anakula ugali, saa zote ni ugali.
Mlisikia wapi?
Ndio tunasikia kwa Atwoli. Anyway, uko aje?
Niko kamili. Je, na wewe uko vipi?
Mi siko poa, uchumi inatupeleka mbio na Pastor Ng'ang'a.
Hata nasikia kama naweza omba Mungu anipatie kwa mwezi nikaage huku tu, hata kama nitakaa na wanyama.
Na si Atwoli atuombe, nilisikia amefungua kanisa.
Ni kanisa ama ni kioski?
Hawa ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo.
Now this is a blessed cross of Jesus Christ. I carry it as a Catholic. I was an altar boy.
Lakini Biblia inatuambia hawa ni umbwa mwitu wakali huko ndani kwao.
Ruto, Ruto, Ruto. Shenzi sana wewe.
Anatutukana, mimi nasikia kama naweza hama hapa niende nikaishi kwa mwezi.
Continue.
Anatutukana.
Hakuna haja ya kutukanana.
William Samoei Ruto asipate nafasi.
Tuheshimiane, wachana na matusi.
Na kwani alifanya nini Atwoli amekasirika hivyo?
Anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono.
Oh.
Anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka.
Jina la William Samoei Ruto haitakuwako.
Unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu.
Na hii ni dhihirisho ama thibitisho ya uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Na Ruto haelewi
Unamjua Mungu kiwango gani? Anafanyaga nini huyo Mungu wako?
hii nyororo na picha na kielelezo cha Yesu Kristo ambaye aliubeba huu msalaba akisaidiwa na Simon Peter.
Lakini maybe alitumwa na Mungu atuombe.
Huyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu, ni kimbelembele yake.
Atwoli ombea Kenya.
Kenya ni nchi yetu. Kenya wanyonge wanaumia, wakubwa wamenyakua pesa, zingine zinapelekwa Italy, zinapitia huko zinaenda London, zinatoka London zinarudi Kenya, zinaingia kwa mfuko ya watu, zingine zinaletwa in terms of dollars, zinawekwa kwa nyumba za watu. Wakati wafanya
Funga mdomo yako.